Na sasa ni biashara na uchumi. Mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA imekutana na wadau wa nishati ya gesi hapa nchini, lengo likiwa ni kujadili bei elekezi ya nishati hiyo katika uwekezaji wa maeneo ya kimkakati ili kupata bei ya pamoja na kuepuka mkanganyiko wa bei. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa EWURA Felix Ngamlagosi amesema EWURA imetoa fursa kwa wadau wote kutoa maoni yao juu ya bei elekezi kuanzia Disemba 20 hadi 27, huku akisisitiza kuwa ifikapo Disemba 30 EWURA itakuwa imepitia maoni hayo na kupanga bei elekezi na kufungua milango kwa wawekezaji kuanza kutumia nishati hiyo katika viwanda vyao. Awali serikali ilitenga makundi ya wawekezaji ambayo yataweza kutumia nishati hiyo na kuitaka EWURA kukutana nayo kwa ajili ya kupokea maoni yao kuhusiana na bei elekezi, huku kiwanda cha saruji cha Dangote na viwanda vya mbolea vilivyoko Mtwara na Lindi vikionyesha kuwa vinahitaji huduma hiyo.
Serikali imefanya uamuzi katika kuvutia wawekezaji kwenye maeneo ya viwanda, kuweza kuvutia na kuwapa aina kuwavutia waweze kuwekeza hasa kwenye mikoa ile ya kusini ambako gesi inakotoka. Wawekezaji mbalimbali wamejitokeza, na sasa ili waweze kuwekeza, jambo moja la muhimu ambalo limekuwa likibakia halijapata majawabu ni swala la bei ya hiyo gesi kwa ajili ya viwanda.